116 katika kitabu cha Zaburi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 116: Haleluya! Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Amen. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Amen. Bwana atubariki. Tuweze kukaa chini, tutaimba nyimbo hii ya 66 tukiweza kuabudu Bwana wetu. Wakristo wa nchi zote wanakusanyika huko mbinguni kwa Yesu, mezani pake, kati ufalume wake, kuona uzuri wake, kujazwa neema yake, wataimba huko juu milele na milele.
Sema Bwana unisaidie wakati watakatifu wako watakapoingia,
And say, Lord, help me. When the saints are entering,
naomba na mimi niweze kuwa mmoja wao, kama jinsi tulivyosikia katika kitabu cha Zaburi,
I pray that I'm going to be among them. Just the way we learn from the book of Psalms,
nitamshukuru Bwana kwa jinsi anavyoniokoa siku zote.
I am going to praise my Lord for the way He always saved me every day.
Nitamshukuru Bwana kwa jinsi anavyonipigania, kwa jinsi anavyonitendea makuu na maajabu.
I am going to thank the Lord for the way He always fights for me, for the way He always do the miracles for me.
Nitakosaje kuweza kumshukuru Bwana wangu?
How can I not stop thanking the Lord?
Na ndio maana kila mmoja wetu ataenda kujikabidhi na kushukuru Mungu
That is why each one of us is going to bring themselves and thank the Lord for the good
kwa wema na fadhili zake ambazo Bwana aliweza kumtendea.
of the Lord that has done for them.
Kama jinsi tulivyotangulia kusoma katika kitabu cha Zaburi mia moja kumi na sita nasema ya kwamba haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa
Just the way we read in the book of Psalms 16. It says, Hallelujah, I love the Lord
anaisikiliza sauti yangu na dua zangu.
because He listens to my voice and my needs.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Karibu sana katika kumshukuru Mungu na kuweza kumwomba Mungu ili Bwana awe pamoja nasi katika ibada yetu.
You're welcome to thank the Lord.
Karibuni sana kwa kila mmoja wetu kuweza kuomba Mungu.
From
uliyeziumba, uliyezitanda mbingu na dunia, tunaleta shukrani mbele zako, wema na fadhili zako, makuu na maajabu ambayo umetutendea.
the creation of earth and heaven, we bring our thanksgiving to you. Bless the goodness, the good things that you have done.
Umetubariki katika wiki mzima, umetuongoza katika wiki mzima, tumeshughulikiwa nawe, tumeongozwa nawe, tumeweza kuona baraka zako zikiwa pamoja nasi.
You have blessed us throughout the whole week. You have guided us through the whole week. We have been cared by you. We have been guided by you. We've seen your blessing being among us.
Tunashukuru, tunabariki, tunalihimidi na kuliinua jina lako.
We thank you, we bless, and to praise your name.
Tuko hapa mbele zako tukishuka na kujinyenyekeza Bwana, tukiomba utusamehe kwa yote ambaye
We are coming here before you. We are humbling ourselves, Lord, asking for forgiveness
Hallelujah.
tumetenda kinyume na mapenzi yako.
for all that we have done behind your will.
Kila wakati tunajikwaa, kila wakati
Every time we fail, every
Hallelujah.
tunarudi nyuma, na ndio maana
time we go back,
Hallelujah.
tunashuka
that is why we humble ourselves
Hallelujah.
chini ya damu yako Bwana, kama
under the blood,
Hallelujah.
jinsi wasayansi
for just the way the
imeweza kupita fahamu zao
science has gone
Amen.
kuweza kuchanganya rouge na rouge
beyond, and to mix red and red
Amen.
inageuka kukuwa nyeupe,
to become white.
Hallelujah.
kuchanganya nyekundu na nyekundu inageuka
Yeah, red to red
Amen.
kuwa nyeupe.
to become white.
Amen.
Damu yako ni nyekundu, makosa na dhambi zetu ni nyekundu.
Your blood is red. Our blood are red.
Amen.
Wakati makosa na dhambi zetu zinapotupwa chini ya damu yako
When our sins are thrown into your,
Hallelujah.
zinaonekana nyeupe kama theluji.
under your blood, it becomes as
Amen.
Baba, zinapokuwa nyekundu kama bendera zinageuka nyeupe kama sufu.
white as the snow. When they become as white as snow, it becomes as
Na ndio maana
Amen.
white as.
Bwana, katika mchana wa leo ututizame chini ya mwamba uliopasuka, tutizame chini ya Goligota Beneza.
That is why this afternoon, we want you to look under the
Leo tarehe 14 Juni, tunaomba Bwana kuona mkono wako, tunaomba kuona baraka zako
Golgotha. Today is the 14th June. We ask that to see your hands. We ask to see your blessings
Amen.
zikiwa pamoja nasi Beneza.
to be among us.
Amen.
Tunaombea wote walio wagonjwa,
We pray for all that are sick
Amen.
uwapatie uponyaji Bwana.
to give them healings, Lord.
Hallelujah.
Kuna bibi yangu ambaye yuko mgonjwa huko kambini,
There is my in-law that is sick.
Bwana tunaomba umsaidie na kumtendea mema, umukute mahali alipo na
I pray that you heal her and do good for her. Find her wherever she
Amen.
kumpatia uponyaji na kumpatia
is and give her healings
Amen.
amani katika jina la Yesu Kristo.
and to give her peace in the name of Jesus Christ.
Amen.
Mahali ambapo anapolazwa hawezi, Mungu uweze kumkuta na kuweza kumpatia uhai na
Where she's asleep, I go ahead and find her and give her life
Amen.
kumpatia afya.
and to give her life.
Tutakaposikia shuhuda kwamba amepata uponyaji, tutasema jina lako libarikiwe.
When we hear the testimony that she has been healed, we're going to say your name
Amen.
Wote walio wagonjwa katikati yetu uwasaidie Bwana na kuwapatia uponyaji,
be blessed. All that are sick by among us, help them and give
Amen.
na wote ambao wanaotufuatilia katika njia ya mitandao, Mungu wasaidie na kuwatendea mema katika
them healing. And those that are following us on the medias, help them and do them good
Amen.
mahitaji yao, katika magonjwa yao, katika shida zao, uwapatie jibu sawasawa na rehema zako Bwana.
by their needs, by their sicknesses, by their problems. Give them the answers just the way.
Hallelujah.
Wote ambao wana mahitaji ya kiroho, wanaokuwa na mahitaji ya kimwili, uwe jibu sawasawa na rehema zako Beneza.
For those that have spiritual needs, by their fleshly,
Hallelujah.
Tunakukaribisha uwe pamoja nasi
we welcome you to
Amen.
mwanzo hadi mwisho.
be among us from the beginning to the end.
Bariki nyimbo, bariki maombi, bariki neno lako,
Bless the songs, bless the prayers,
Amen.
bariki mioyo ambayo itakuwa tayari kusikia
bless those hearts that
Hallelujah.
neno lako, bariki masikio ambayo itasikiliza neno lako.
are ready to listen to your word. Bless those ears that are ready to listen to your
Hallelujah.
Bwana, utakase vyote ili Roho Mtakatifu awe pamoja nasi.
word. Lord, cleanse it so that Holy Spirit can be among
Amen.
Tunajikabidhi kwako mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo,
us. We are putting ourselves into you from the beginning to the end. In the name of Jesus Christ,
Amen.
Mungu wa upendo, Mungu Mwenyezi.
the Lord of love.
Amen.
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 Amen. Ndiyo, Bwana atubariki.
Yes, may the Lord be blessed.
Tunawakaribisha mahali hapa, Mungu awe pamoja nasi.
We welcome you here, and the Lord be with us.
Bila kuchelewa, tutaanza ibada yetu.
Without delaying, we're going to start our service.
Katika tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Karibu tuweze kumsifu Mungu na kuweza kumwimbia. Karibu.
We can get in redemption.
Tumeona kama jemadari wa askari, tumeona kama
The armor of
jemadari wa askari ama captain
the captain of the soldiers
ilimubidi kushuka chini na kutii neno la nabii Elisha
was supposed to come down and listen to the preaching of Elijah,
kusudi aweze pona ukoma.
so she could heal the sicknesses.
Na sisi hivyo hivyo ni lazima tutii neno lote la nabii wetu William Marion Branham kusudi tuepuke hasira ya Mungu katika kizazi hiki kiovu, katika hiki kizazi kiovu.
That's the same how we have to listen to every word of our William Marion Branham, so we can go away from this last age, this bad age.
Watoto wote ambao tumeweza kukusanyika pamoja walikuwa ni 13, vijana 5 na wasichana 8, vijana wavulana na wasichana 8.
So for all the kids that we will worship together, there were 13, 5 girls, 5 boys, and 9 girls.
Sadaka waliotoa ni $8 na mwalimu wao alikuwa ni ndugu Billy Paul.
The tip that they gave, it was $9. And their teacher was Brother Billy Paul.
Mungu ambariki daima.
May the Lord bless him richly.
Amen.
Tunashukuru sana kwa kazi ambayo ndugu anayoendeleza
We thank the Lord for the work of the brother that he keeps doing for the Sunday school.
kwa ajili ya Sunday School. Ndio, hakuna kazi ambayo isiyokosa changamoto,
There's no work that does not have any downs, challenges.
challenger. Kila kazi inakuwa na changamoto.
Every work has challenges.
Amen.
Tunashukuru sana. Bila kukawia, tafadhalini kwa kukomboa wakati, tutamkaribisha ndugu yetu Billy.
Without delaying, please, we're going to welcome Brother Billy.
Amen.
Alikuwa na shukrani na pia wa vijana nao wataweza kukamatia.
He had a testimony. And the youth, they're going to take.
Karibu na Mungu atubarikiwa ndugu.
Haleluya.
Amen.
Mungu ambariki.
Amen.
May the Lord be blessed.
Nashukuru sana Mungu kwa siku ya leo tarehe 14 mwezi ya 6, ndiyo tarehe tuliingia Marekani.
I thank the Lord for today, the 14th of June. This is the day we entered the United States.
Ilikuwa 14 mwezi ya 6.
It was June 14.
Leo tunaeneza miaka 4.
Now we've been here for 4 years.
Ni neema sana ya Mungu, kwani tunaona mkono wa Mungu siku kwa siku.
It's a grace for the Lord. For we keep seeing the hands of the Lord every day.
Kama sisi wote tuko washuhuda, maisha ya hapa haiko maisha ambayo kila mtu mwanadamu anaweza weza peke yake.
Yeah, for all of us, we are at this life in here. It's not the life that a human being cannot do by themselves.
Tunapokuja tunakuja na mafikiri ingine.
When we come, we come with different thoughts.
Tulikuwa tunawaza kama Bulaya ama nafasi ya wazungu Marekani
We used to think the United States, where the white people are, is paradise.
ni paradiso, lakini lazima ufike ndio utajua.
But you have to come here so you can see.
Kwa kweli mimi na familia yangu tuko washuhuda wa yale Mungu ametutendea hadi leo.
Truly, me and my family, for the Lord, what the Lord has done for these 4 years we have reached today.
Kwa hii miaka 4 tunaeneza siku ya leo. Ni neema tuliona Mungu.
It's grace
Kungambo yangu kipekee, nilipokuwa Afrika nilikuwa nishakaacha neno la Mungu, nilikuwa mbali na Mungu.
for my side. When I was in Africa, I had left the word of God. I was far off from God.
Hata Branham ndio anasema mu maisha yake hakuwahi kuombea hii nchi tuko ndani.
Even Brother Branham spoke. In his life, he never prayed for this.
Hakuna siku alisema Mungu bariki Marekani.
There was never a day where he said, bless this America.
Alisema hapana.
He said no.
Waliwahi kusema kama Marekani ni nchi ya Wakristo, lakini Branham anasema Marekani iko mbali ya Ukristo
They used to say America is a country of Christianity. But Brother Branham says America is far away from the
Ndio.
mamiliare na mamiliare ya miaka.
Christianity, from millions and millions of, they are far away from the world.
Wako mbali na neno sana tena sana. Na mimi nilipokuwa Afrika nilikuwa nimeacha neno, nilikuwa nimekimbia mbali na neno,
And I, when I was in Africa, I had left the world. I had run away from the world.
Ndio.
lakini hapa Marekani
But here in America,
Ndio.
ni mambo ya kushangaa
it's a miracle
Ndio.
kufika hapa
to come here,
Ndio.
na Mungu akanirudisha muneno,
and God brought me back in His word.
Amen, amen.
akanibariki kimwili na kiroho.
And He blessed me.
Amen.
I'm freshly and spiritually.
Juu maisha yangu ya kimwili ilikuwa mbali na ya kiroho nayo ilikuwa mbali,
Ndio.
My life, I was very far,
juu sikuwa naomba tena,
Ndio.
and even my spiritual life, I was far.
ilikuwa kuomba ya kawaida ya yulu nyumbani,
I didn't used to pray.
Ndio.
I used to just pray like that.
lakini kwenda kanisani haikukua.
But going to church, it was not there.
Ndio.
Uchafu wa kidunia ilikuwa mingi sana,
The dirty of the world was there.
Ndio.
lakini leo hii
But here today,
Ndio.
Mungu nampana kama temwe.
Ndio.
I give Him as my witness.
Siko vile napasha kuwa, lakini siko tena vile
Amen.
I am not the
nilikuwaka.
Amen, amen.
same way that I used to I thank the Lord for today.
Ninashukuru Mungu siku ya leo na nashukuru kwanu
Amen, amen.
And also thanks for you
nyinyi wa ndugu na wadada,
Ndio.
brothers and sisters,
alafu sana pasta wangu,
Amen.
especially the pastor.
ninyi muko wa exemplaire wangu.
You guys are my examples.
Ndio.
Na shukuru wakati mnanihimiza
Ndio.
I thank you when you are guiding me and helping me, holding my hands with this
na kunishika mkono na kuendea safari pamoja.
Amen.
Mungu awabariki
journey. May the Lord
Amen, amen.
na abariki familia yangu.
help you. And may He bless my family.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Amen, amen.
Icyubahiro wa mana. Shalom. Na sisi vijana tuko na nyimbo ya kumshukuru Mungu ni Wokovu 16.
Shalom.
Je, unaweza kunisaidia kwa piano? Yoyote uona yo huko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na tamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na tamsifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi yasikie. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na tamsifu Yesu.